Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yo, yo, yo. Welcome to yet another episode of 254 in Europe. I'm your host, Mandifre.
Black man in the house.
Black man in the house.
Yeah, man.
Unajua ukienda Sudan we ni Chris Brown. Sasa utakuwa ukisema black man bado kama
Wananiangalia mara mbili.
Wanashangaa who is this? Watajua direct tu ni foreigner.
Yeah, kwa sababu majority of Sudanese ni warefu.
Eh. Ah, tena hiyo ndo shida ingine tena.
I'm wondering kama Southern Sudan kuna watu wafupi.
Sidhani. Bethe watu hukula nini? Ah, si venye ni warefu. Kuna mde fulani alikuwa ananiambia alipatiwa na msudi fulani hata waipatia msudi mwingine.
Kwa nini amejibeba?
Eish, Kushites, unajua? Ana si utembea bila ngodha.
Mm.
Yani ni ndese ndese.
Unasema hata waitena na vile wanapenda msolombo.
Si wote by then nilikuja kunotice si wote.
Msolombo bwaku.
Si wote wanapenda. Kuna wenye wanapenda, kuna wenye hawapendi.
Ni ukweli kuna wale wanasema size doesn't matter.
Haijalishi. Technique ndio yani unafaa kuingia ile style ya curve yani ukidance.
Technique. But wale wanasema size does not matter ni wachache. Wengi wanapenda inches, inches.
So size inches muhimu.
Uliza anaitwa nani huu dem Mkamba wa Kenya, very famous, Betty Kyalo anasema akona ka Gen Z kake alienda huko juu ya inches.
Okay. Kialo. Yani mtu mwenye anampeleka 100 kilometers per hour.
Lakini anaweza kuwa na inches lakini hana experience. Kazi huyu kijana anaweza ifanya na siku 2, upata mzee anaweza ifanya.
Manze, sasa hiyo ndo noma.
Kazi huyu kijana anaweza fanya na masaa 3, mzee anaifanya na 30 minutes.
30 minutes la KO.
Kuna tofauti ya inches na experience.
MC Fullstop anasema piga, alikuwa anasema piga isusu. Manze, rest in peace.
Shafa Irare.
Chapa irare au jamaa manze. Continue resting. Wiki yako imekuwaje?
Nimekuwa nilisafiri. Was it on Wednesday?
Yeah.
Nilisafiri to Skellefteå.
Wednesday ama Thursday?
Wednesday, it was on Wednesday jioni.
Okay. Ah, mlitoka so mlilala huko Thursday na Friday.
Tulala Thursday na Friday.
Okay.
Tulitoka ya Friday saa 4 tulikuwa tushaanza safari tena ya kurudi Stoki. Nilikuwa huko, we lost a friend of ours ambaye ameishi huko for very long.
Manze.
The guy was kind, very welcoming, very friendly, very funny.
Yeah.
So I felt it would be nice for me to go and nimpatie last respect all the way from Stockholm to Skellefteå.
Kumzindikisha. Manze. Manze.
Rest in peace, Gaff.
Rest in peace, Gaff.
Ulimmeet wewe, nakumbuka ile time tulienda huko.
Yeah, tulikuwa huko. Yeah, nilipata alikuwa mjamaa mpoa sana, mjamaa mtrue.
Ujue kitu funny ni ati alisikia hey, akina Maich wako area na mabeste, akakuja akadrive all the way to kule tulikuwa kuja tu kutusalimia.
Manze.
And that is how friendly he was. Alisafiri kule kote, mi nilikuwa nimekio, sijui alikuja na nani, lakini vile alisikia tuko huko alitokelezea.
Mafans wamekaa one time.
Lakini sasa mi nilikuwa nimekio, nikaamuka tukabanje banje. Alikuwa anataka mtu wa kupiga naye round, lakini nikamwambia manze nasikia niko weak juu nilikuwa nimemix Moratish na whisky. Hiyo blunder sirudi tena.
Pombe si supu.
Hiyo mchezo ya pombe sitaki.
Pombe si supu.
Yeah.
Manze, Gaff, rest in peace, Joe.
Rest in peace.
Life, Joe. Ndio wenye unaona life. Life ndo watu wanasema live the moment. Ishi saa hii manze. Kesho hakuna mtu anajua.
Yeah.
Hakuna mtu anajua kesho. Kama venye ulikuwa unasikia hii riba ya watu waligongwa na basi kwa bus station.
Hapa Sweden.
Hapa Stockholm kuna
By the way, hiyo ngori iliendaje? Ilikuwa ni ngori ya
sijui driver alishikwa na kaugonjwa ama nini. Yani unajua kuna venye
alikuwa ni Mswidi ama ni juu kitu ya kwanza angekuwa ni foreigner ingekuwa hiyo ni terrorism.
by the
Hiyo ndio shida tunakuwaga nayo.
sasa hiyo ni noma. But hata wewe huwezi jua na ni hizi mabasi double decker. Mzee watatu.
Aliua watu wangapi by the way?
Wewe umekaa umepigiana, niko hapa ninakaa, ama uko na date na msee unamwambia niko na bus ndio hii inafika. So most probably nitakuwa hapo in the next 15 minutes. Alafu the next time unapigiwa tenje unasikia.
So unfortunate.
Ndio maana ishi sahi, ishi na wenye unapenda, wenye unapenda wapigie simu, banja nao, juu you never know. Huwezi jua kesho mzee. Huwezi jua kesho.
Yeah, man.
But either way wiki imekuwa fiti pia. Imekuwa wiki teketeke. We mboka doba.
Umekuwa mboka.
But hii wiki imekimbia. Masiku zinakimbia mzee.
Sana.
Sijui kama
Tumeingia Disemba?
kesho.
Tunaingia kesho.
Sijui kama tunaelekea the final days juu masiku zinakimbia.
To the final days. Unataka tukue religious tena nini?
Siku ya Armageddon utasikia tu siku moja mapararira zimeanza kupigwa mzee.
Pararira zina sikuweka ukijua siku ni yako ikiisha ni hivyo.
Ndio hiyo, si ndio dunia imeisha.
Ukipita ni hivyo, hapo ndo imeisha yako, ingine itaendelea.
Aha. Manze. Manze. But either way leo tuko na story moto moto, story kem kem, tulikuwa nataka tuchapiane, tulikaa tukadiscuss. Juu kuna beshte yangu alikuwa mtaani anaambia mafans ati yeye anafanya kazi ya huitwaje, masoja ama si soja, unajua ma security kwa malls.
Yeah.
Huyu mavact huku wanaitwa vact.
Vaktari hapo.
So watu wakaanza kumwangalia ile design ya UK.
Ako area gani? Yaani yeye ni wochi.
Yeah, ati yeye ni wochi wale, unajua kama kwa mawochi wengi Kenya huku wako considered hawajaenda chuo ama hawajafanya nini. So watu wakaanza ile design ya
Hata mawochi hapo wajaenda chuo.
mbak bas kuna lakini before ukue hiyo lazima uende course. Si ati tu unaandikwa kazi hivyo, lazima upelekwe training.
Yeah. Kuna qualification. Kitu ya kwanza ni level of the language, kwa sababu lazima ukuwe umetoboa Kiswidi, and then physical, you need to be physical fit.
Kiswidi. Yeah, kuna hizo matest watu hupigishwa. But unapata huyu jamaa venye aliwaambia do yenye anapata ikakuwa panty remover tena. Mzee, kuna majob kadhaa zenye ziko huku lakini mtaani zinakuanga considered ziko low ama wasee wanaziangalia, yani design ya jamaa anafanya hii kazi. Ukipata demu unamwambia mimi ni mtu wa kuokota matakataka na kuangalia design ya
Garbage collection hapo ina do, lakini sasa unajua, excuse me, hiyo ni job inafanywa. Ujaiona mtu mweusi, hii job ya kuchukua takataka ujue inafanywa na walami. Mtu wangu, hao ndio unaona hizi dinga za nini za recycling.
Yeah.
Hao ndio wanapiga hizo job. Hiyo ni job inalipa fiti hapa. Lakini sidhani Europe kuna kazi yote inalipa ujinga unless unafanya kwa McDonald, na si ati inalipa vibaya.
Si, by the way si mbaya.
Iko low according to hizi job zingine, McD, Burger King, Maxi, hizo ni job zinalipa pesa kidogo.
Iko low.
Cleaning inategemea ile kampuni unafanya.
Unafanyia.
Cleaning inalipa fiti.
But cleaning and sasa kuna hizo majob zenye tuanze kama plumbing, electricians, welders. Mtaani ma welders unadhani hulipwa do ngapi wase wa jua kali?
Okay, sijui mawelders hulipwa doo ngapi mtaani, but hao ni wale watu ulikuwa ukiwaangalia hivi unasema hawa hawana kitu mtaani. Hao ni watu wamedharaulika, but they really do a good job.
Ya, wanafanya kazi fiti sana. Ma plumbers.
Utapiga job fiti, maplumbers. Sasa kwanza kama plumber na vile mtaani unaweza I don't know now. Hao ni watu wako juu ya mawe.
Na manze tuambiane hapo kwa comment section jo.
Plumber mtaani ni watu wako juu ya mawe. Kidogo afadhali electrician na ataitwa mahali, hey, kuja, lakini pia ako juu ya mawe.
Ako juu ya mawe ni madoyani ya dakika 2 dungwa roabe.
Lakini mzee, unajua inategemea pia na connection, kwa sababu ukiwa electrician alafu unafanya KPL hizi manini uko mbele.
Na hiyo, yeah, exactly. Ni kweli.
Uko fiti, inategemea na connection.
Na connect na kampuni pia.
Alafu yeah, inategemea kuna ma electrician wana ganji, inategemea na vile pia mtu amejiweka, kwa sababu electrician ama plumber, hujui nyumba ikitengenezwa wanahitaji electrician ama plumber.
Yeah.
And saa hii kuna ujenzi mwingi sana unaendelea mtaani. Kama saa hii nimeona watu wanabumburushwa pale Okongo.
Ati ndo wajenge
Ni hizi mahao Ruto anajenga affordable houses.
ma affordable houses.
Hii kitu ninaweza sema iko na uzuri yake na ubaya wake, of which mimi niko pande ya Ruto kusema vile hizo majake zinabomolewa wajenge nyumba zingine, kwa sababu Okongo iko karibu na Nairobi. Hiyo ni CBD. Unajua Okongo na CBD ni dakika ngapi? Na dinga.
Dakika ngapi?
Kama hakuna jam hiyo ni dakika 7 ama 5.
Dakika 7 ni hapa tu.
Ni hapa tu.
Ni kama tu kwenda Mashta. Ama kwenda.
Ni kama Rinkeby na Tao. That close.
Okay, yeah, ni 15 minutes maybe.
Hata Rinkeby ni mbali. Hata Rinkeby ni mbali.
Ni basi hiyo ni Solna maybe.
Karibu sana, unasikia? So hizo house zimekuwa hapo since sijui lini.
Ukoloni.
Ukoloni. Watu, alafu planning ya hizo area ilikuwa iko fiti kwa sababu zile vitu zilikuwa zimetengenezaga, unapata place ya kucheza ball, place ya kucheza tennis, kuna court ya bake, hizo ziko mpaka wa leo. I think, I don't know. Even though walikujaga wakatengeneza tu extension kwa sababu wale watu waligrowingi hapo, mtu amezaliwa, amegrow, hajapata kanyumba, hajapata maganji, inabidi amejitengenezea kanyumba kake kama mabati hapo.
Ame extend hapo kando.
But it's a good thing that hizo nyumba zitatengenezwa, hizo affordable houses, but hii upande ingine ambayo ni mbaya ni eti Ruto ako ndani ya kila kitu, yeye ndio supplier wa material, kila kitu, of which
Yeah. Hiyo ndo shida. Si ati inasaidia watu wengine.
ananyima watu wengine opportunities. Juu sasa before upate hiyo job kuna maplumbers, kuna maelectricians, kuna manini, lakini sasa yako kwa kila kitu inakuwa ni ngumu.
Electricians, welders. So hiyo ndo noma.
Sasa hiyo ndio kitu inafanya
Na amemake tu mzee ako na do, hiyo do yote sasa.
wanasemaga, kwa nikisikizaga, I'm a big fan of BIG. The more money you get, the more problems you have.
More money, more problems. Ni kweli.
So most probably, but I think this guy is a billionaire and
Of course, trillionaire mzee.
plan yake anataka kuwa among the richest people in the world by the time anatoka kwa hiyo kiti.
Atakuwa kama mzee Daniel Toroitich.
But the sad thing is vijana wachukui kura, kazi yao ni kuprotest.
Hiyo ndio noma.
Gen Z.
Sasa ebu kwanza tumeruka, tumepotea. Tutafika hapo kwa Gen Z tukiongelea stories za by election. Sasa turudi kwa kazi gani? Sasa tulikuwa tunaongelea plumbers, electricians na welders.
Okay.
Unajua welders huku wanalipwa pesa ngapi na plumbers na electricians? Yes.
Welders na plumbers, I can rate up to after tax 27,000.
27. So inamaanisha huyu jamaa anaingisha around 35K per month. 35, 37 depending na time.
After una hii 35
35K
before tax.
before taxes.
Mean, okay.
But pia ina depend na tuseme kama amefanya usiku, amefanya asubuhi, amefanya weekend.
Sidhani hizi kazi za plumbing wanafanyaga usiku. I don't know anyway, wanafanya inategemea.
Wana satos kama ni kujenga.
Lakini
Places za kujenga zinaweza jenga sato kuanzia saa 4 hadi saa.
mzee, kazi za ujenzi ukiangalia Friday saa 7 hiyo kazi inakuwa imeisha.
Imedai.
Weekend hao watu wafanyagi kazi.
Hiyo inamaanisha Friday, Monday to Friday saa 7.
Watu wa mijengo wafanyagi kazi weekend. Monday to Friday na lakini Monday naye mnaanza ngware around 6 6.
Sa hiyo ndo noma, saa 10 ama 5 ama 6 pia.
Mtu uko kwa site saa 1 kazi ishaanza imeenda, na we Friday.
Ni hivyo. Alafu unajua kuna wengine pia hukanjwa lunch, unapata wanapikiwa hizo maeria.
Hizo vitu ziko hapa Sweden?
Yeah, kuna makampuni zinafanya hivyo. Nilikuwa nasikia alafu buffet ndio wadishi ndio waweze kujenga.
I don't know. Wanalipwa do ngapi? Umesema ni 37 before tax.
37 before taxes.
Kwa hivyo after tax ni around 28, 27.
28, 27. Alafu unapata maplumbers the same. Alafu job ingine pia ni kuokota matakataka. Kuokota matakataka mtaani imefanywa ni kazi ya vijana. Vijana wanadungwa punch.
Hiyo ni kazi haina pesa. Yaani unaonekana we ni loser kwa hii life.
Vijana wanadungwa thao. Imagine.
Yaani we ni you are nothing to the society.
Yani we ni nothing.
Yaani wewe hata huwezi katia. Yaani wewe ni mtu haufai. Mtu kama garbage collector mtaani, wewe ni chokora.
Imagine we ni nani? We ni chokosh. Huku wase wanapigania kupata hiyo job.
Wanalipwa do ngapi?
Huku wanalipwa between 2000, 25K to 40K depending na kampuni.
Depending to kampuni.
Depending na kampuni yenye unafanyia.
After tax ama before?
After
25K na ni Monday to Friday.
25K na ni Monday to Friday. Monday to Friday bas, hakuna weekend.
Wako na mshahara poa kutuliko. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndio sisi tupate kazi za warehouse, ndio upate hizo 25, 26 lazima ufanye weekend.
Na majioni.
Weekend mbili.
Na ama jioni ma overtime pia.
Na pia inategemea na schedule. Unaweza ifanya tu asubuhi tu jioni tu, ufanye jioni ndio upate hiyo 25.
Masaa ya kawaida.
Lakini sasa ndio upate na 27, 28 lazima ufanye jioni na
Weekend ama kisande, juu Sunday ni double, si ndio?
ufanye Sunday mbili. Sasa hapo OB ndio zitakuokoa.
Mzee. Alafu kuna ma truck drivers pia.
Truck drivers mtaani unadhani wanalipwa poa? Kuna by the way wenye udrive ma transist. Nashuku wao wanakanjwa at least dofiti, kwa sababu hata kama akanjwi dofiti unaweza pata amesimama mahali
Mtaani.
ameshukisha bag kama tatu amezipiga eBay.
Hiyo ndio kitu watu wanajilea nayo mtaani. Anajua yeye ameandikiwa mshahara yake 40,000, lakini anajua atapata zaidi ya hiyo. Anapiga hesabu ya kuanzia ngiri so juu anajua atapiga biashara zake.
Kwa highway akisonga.
Atapiga mabiashara zake, so
Kuna time KTN walikuwa wanapiga, walikuwa wana investigate lori fulani ya fuel. Hiyo lori ilikuwa ina divert inaingia mjini mahali, wana siphon lita kama so, alafu wanaendelea na safari.
Hiyo yani system iko hivyo, mtu ni kujilea pahali popote. Hata mtu kama ameandikwa kwa muhindi anajua hapa lazima atapiga ukarabati zake ndio aweze kusurvive.
Sasa hiyo ndo noma iko mtaani. Mtaani kuna wizi mob hata huwezi amini. Hauamini mtu. Ama msee akiingia hiyo wera ashajua. Mi nikiingia hapa nataka nipite na kama thao.
Kitu Siwa alituambia system ni ya majambazi.
Ili nipate manze. Alafu kuna manurse. But manurse nashuku mtaani. Manurse huwa wana sijui kama manurse mtaani wanalipwa poa.
Wamefinywa.
Wamefinywa.
Manurse wamefinywa.
Hapa wanakanjwa. But wewe ndio ulikuwa
Nursing hizi western countries ziko na pesa. Nursing hapa Europe ziko na pesa, alafu hiyo ni kazi haiko kwa risk AI itakuja kuchukua.
kazi ngumu. Kama sahii wanatafuta. Nilikuwa nacheki mi hucheki cheki ma job opportunities kwa mnet kila. Tuseme kila mwezi ama at least once a week. Naangalia kama kuna opening fit yenye inaweza ni suit. Naangalia tu ni manursing, manursing, manursing ndio ziko.
By the way, nikwambie kuna dem moja nilikuwa nikipigaga naye story, dem ambaye alikuwa akipiga nursing mtaani. Huyu dem alikuwa alisomea nursing mtaani akamaliza, alafu akapata internship huko kwa hosi sijui gani huko. So yeye si alikuwa akifanya vile alikuwa amefundishwa shule, yani yeye ako pale kusaidia watu. So akiwa job akisikia kuna emergency, mbio yeye na best yake wanaenda wanachukua huyo mtu ako kwa emergency, wanamkimbiza haraka haraka ndio asaidike.
Teke.
Sasa ikakuwa wanachekelewa. Alikuwa akinipigia story ananiambia kuna vile ya wale manurse wamekaa huko kitambo walikuwa wakiona hawa ni wapumbavu.
Na kulaangalia maduanzi.
Sasa ati ilifika mpaka pahali wanaanza kuambia ndio huyo mgonjwa, mbona siku hizi hukimbilii wagonjwa? Yani wakaanza kuwa discouraged, but hiyo ndio njia ya hiyo ndio role wanafaa wapige, hiyo ndio kazi wamefundishwa, but it is so unfortunate.
Si ndio?
But huyo dem alifanikiwa akaingia Sweden. Kuingia Sweden akapata job. Job yake ya kwanza ilikuwa ni ya, yeah, unajua ni qualified nurse mtaani na alifanya, ako na experience ya karibu miaka 2 ama 2 mtaani. So kukuja hapa, the only thing yenye ilimrudisha nyuma ni eti lugha.
Lugha.
So ikabidi amerudi nyuma kidogo under nurse. Akapiga hiyo under nurse akijaribu kuimprove lugha yake. Vile aliimprove lugha yake, immediately nini yake ikapanda. So sahii ni nurse.
Nurse. Manze.
Hakuhitaji kurudi system tena ati kusomea system ya hapa.
Manze. Alafu
Ni lugha tu aliadjust, alafu akapata job yake ya nini na ganja alikuwa akiniambia ganja iko fiti.
na sahii of course. Kwanza ukifanya kama kwa consultant ni yenye kampuni haitaki kukuandika permanent.
Bemanning.
So ama bemanning inaitwa bemanning. So hiyo ni so kuna kampuni inaandika manurse, alafu hiyo kampuni sasa tuseme kama hosi ina contact hiyo kampuni inaambia ni tutumie manurse kama chwani hii mwezi.
Actually, yeah. Hao watu huwaga wanaenda sijui nchi gani, unapata Wakenya ma MP wameenda Nigeria kubenchmark ni nini, ama wanaenda India kubenchmark. What do they get there? Kwa sababu do you know the reason why hizi ma bemanning zina exist? Kwa sababu if a nurse ameamuka, unajua they are human beings, okay?
Yeah, anaweza kuwa mgonjwa.
Ni mgonjwa and then hakuna replacement yake juu schedule imepangwa. That is how nini inakuja hiyo bemanning, even though they are a little bit expensive, but that is a
Exactly. Hiyo ni expensive. Unajua shida ni gani ndio maana wako expensive? Ni kwa sababu nurse wa kawaida mwenye ameandikwa ako na right ya kuchukua paid leave. So hawa wanalipwa paid leave yao iko included kwa hiyo siku.
So unaweza pata kuna ukifanya bemanning, kwa ukicheki payslip, mi nilifanya bemanning kama 3 years. Ukicheki payslip kuna semester tillegg, hiyo inaitwa holiday, tillegg sijui inaitwaje na kizungu. Yani wanakuongezea certain amount, kama ni 30%, yeah, wanaongeza tuseme kama sasa ilikuwa ina range, nikipata tuseme thao 10, unaweza pata nimepata 13K.
Per hour.
Wameongeza thao 3 juu ya hiyo ya holiday, juu sasa sina right ya kupata paid leave. But sasa ni wewe upige hesabu, usave hizo thao 3, ile siku unaenda leave ujilipe na hizo mado. Na venye umesema lugha pia. Alafu hiyo ndio nilikuwa sahii ninasomea course ya leadership skills. Na one of the point yenye walikuwa wanasema moral ina create tabia.
Morale ina create tabia. Okay.
Kukiwa na moral, wasee wanafanya kazi fiti.
Okay. It is true.
Kusipokuwa na moral, ni kama venye umesema hao manurse. Yani aliingia, yani emergency teke amechukua mjamaa. Time inaenda kupita anapata, huu mkubwa hajali, my colleagues hawajali, mshahara yangu hata si enough. Yani morale yake inashuka.
Inashuka.
Si aliacha kukimbilia wagonjwa. So morale ina create kwa watu wenye watakuwa maboss, mkae mkijua morale ina create tabia. Kazi ingine venye hata ulikuwa umesema cleaning, housekeepers. Housekeepers wanakanjwa fiti pia huku.
Hiyo story ya housekeeping, I don't exactly get what it is kwa sababu sijui ama bado zina exist kwa sababu watu wa hoteli hao wanalipwa.
Wasee wa mahoteli. Wasee wa mahoteli msee anaingia asubuhi.
Lakini nasikiaga hiyo kazi ya hoteli inakuwaga ni mauano.
Na ni mauano.
We, nasikiaga ni mauano.
Si rahisi.
But hakuna kazi rahisi Ulaya.
Huyu by the way hakuna kazi rahisi.
Hakuna kazi rahisi Ulaya.
Unaingia huko unapata msee alikuwa na didi party. Kuchange kila kitu, kuclean kila kitu.
Hata wacha hata kuchange hizo kila kitu ni zile numbers. Wale watu washafanya hizo job za housekeeping nasikiaga tu wakisema it's not easy.
Si rahisi. Si rahisi.
Yeah, you just need to be prepared mentally.
Sasa kuna hii job ingine, hizi job za kuclean ma stairs tao. Yani msee unapanda hadi 7th floor, unapanda na lift hadi 7th floor, unaanza kushuka sasa ukiclean.
Ukiziclean.
Ukiclean, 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 ukiclean.
Na bado hiyo lift inafaa icleaniwe na floors nini nini.
Na bado mzee si rahisi. Madozi na kanja at least, alafu hiyo unafanya asubuhi by saa 4 ushamada. So hiyo, alafu kuna majob.
Nafikiria hii hao yenyu, hii building yenyu, si kuna watu waga wana clean
Monday Wednesday, Friday.
mara tatu kwa wiki?
Mara tatu kwa wiki.
Huku kwetu nafikiria niliona wakiclean once. Wakujagi kila siku, but kuna mtu huwaga anashughulikia hizo nini.
Malift na kila kitu. Kapa.
So hiyo ni njia ingine ya kunini employment. So mtaani wakiendaga wakizunguka ati we will create jobs huko nje, mnaenda kucreate jobs ama mnaenda kutafuta Wakenya wanakuwa ni kama maslavery.
Ufala.
Hizo ndo vitu mimi siko.
Sikia sasa job yenye mtaani wasi wana ukiambia demu unafanya mjengo. Mi ni mtu wa mjengo.
Lakini unajua kuna ile mentality mtu anafanya mjengo majuu, kuna ile tu mentality kazi yote unafanya majuu iko na pesa, hata kama ni kuosha.
Hata gani
Mimi kuna time nilikuwa kwa TikTok nimechangamuka, nasikia mtu ameniambia, "Oi, nitafutie hata kama ni kazi ya cleaning, hata kama ni kazi ya kuosha choo ama nini." Ninaangalia hiyo process yote is not an easy process kwa sababu pia kuna watu wako jobless hapa, wametafuta hizo job wamekosa. So mtu ako mtaani anajua any job atapata hapa itamkanja fiti. So mimi nimepiga job za experience yangu, nimepiga job ya msitu ya kupanda miti. It was not easy. Okay, si job nilaweza taka kurudi sai, but nilikuwa kwa position yenye hiyo time nilikuwa nikiappreciate.
Of course.
Okay?
Lazima uanze mahali.
Nikafanya kazi ya kuosha vyombo. Kazi ya kuosha vyombo pia ni kazi ingine. It's not an easy job.
But sasa kama ungekuwa na makaratasi, wewe unadhani ungekuwa ukilipwa venye unalipwa ukiosha hizo vyombo?
Kazi ya vyombo hainaga ganji hivo.
Okay.
Haina ganji hivo juu pia nishaifanya ni kama nafanya white.
Okay.
Okay, ninakwambia hivyo according to my experience now. Ndio kazi ya kuosha vyombo si kila mahali kazi ya kuosha vyombo ni noma. Kuna pahali pengine wewe unafanya kazi kama diskare, lakini bado they consider you as a kitchen assistant.
Aha, assistant.
Wewe bado unaweza pika, unaweza tengeneza tu vitu nini, nani umechangamuka, unaweza kuwa kwa bartender, yani uto ndo tushughuli. Si specific wewe ni diskare, lakini kwa Mwarabu kazi ya kuosha vyombo ni ya kuosha vyombo. Wewe unangojea vyombo zikuje uoshe, lakini nazo vyombo za Mwarabu ni tofauti. Kuna tofauti ya kufanyia Mwarabu na kufanyia mzungu, Mswidi.
Mswidi.
Ufanyia Mswidi anakuweka kama nini, kitchen assistant. Na ukiwa kitchen assistant kuna advantage ingine hapo, you still learning vitu za kitchen. Na unaweza enda hivyo ushtuki umegraduate umekuwa chef.
Umepanda.
It is very possible ukiwa patient.
Ama hata yeah, very.
So mi nakumbuka kuna pahali nilikuwa nikipiga ka job na nilikuwa na hiyo opportunity. Huo mdosi wangu alikuwa Mswidi, alikuwa roho safi sana. Alikuwa akinifundisha fundisha hizo vitu, but unfortunately ikabidi nimequit job kwa sababu hiyo time sikuwa na karo, alafu nilikuwa natumia account ya mtu, alafu msee akaniambia nisare kutumia account yake, so nikaona niachane tu na hiyo job.
Ah.
Nikaambia tu huyo jamaa tarehe fulani nitasare job. Hata hakuniuliza kwa nini ama nini nini, aliniambia ni poa, aliheshimu tu decision yangu.
Yeah.
But alifanya ni baadaye nilikuja kuregret, nikasema si afadhali ningemwambia tu ukweli vile kunaenda, nione kaa tuna vile tungesaidiana.
Mngeelewana kwa sababu anajua kazi yako venye iko already.
The only thing yenye nilikuwa nikihitaji ni pale ninalipwa. Account number ndo sikuwa nayo.
Mali mado zinaingia.
Taxes zilikuwa zikilipwa through my number nilipeagwa nikipanda miti. Hizo namba ndo bado nilikuwa nikiziuse.
Aha.
Sasa account number ndo sikuwa nayo.
Na kwani hiyo haikupatii ruhusa ya kufungua account ya bank?
Lazima ukuwe na passport. Nilikuwa nimefungua account alafu ika expire luckily. So kufungua account lazima ukuwe na passport.
Haya, ama kitu yote ID yenye inakuidentify.
Yeah.
So venye nimesema kazi ya construction, mzee, unajua anapata pesa ngapi per year?
Per month ama per year? Weka per month.
Per year. Tukipiga hesabu per month, tuseme wanakanjwa 500K per year. So per month
500K amenishinda. Huwa anakula 30.
watu wanakula tuseme ka 30 kila mwezi.
30 after tax. Na anafanya Monday to Friday.
Monday to Friday.
Lakini kuna jamaa ni tough.
Lakini ni tough.
Kuna jamaa alikuwa kufanya kazi ya mjengo na alikuwa akiteta. Anasema manze nafanya kazi ngumu, nitafutie job kwenyu.
Mgongo.
Kama alikuwa akilipwa hiyo na Monday to Friday unataka nini? Labda angekuja kwetu, na huku kwetu ndio hakuna pesa.
Unajua the greener is always the pasture is always green on the other side.
According to vile unafikiria.
Vile unafikiria. So unadhani wewe unaishi.
Okay. Lakini labda unajua pia kuna ile design unaweza kuwa unalipwa do poa, lakini kazi yenyewe ni physical, huwezi ifanya for a very long time.
Sasa hiyo ndio noma, mgongo mzee. Uko 30 lakini unasikia mgongo ni ya mtu ako 70.
Job yangu ya warehouse, despite sahii kuna vile imeanza kuwa ni iko tu na tu stress twingi kwa sababu ya introduction of robots, but ilikuwa ichokeshi, iko that physical. Robots zilikuwa zimepunguza punguza kazi, but sahii vile wana introduce zingine imeanza kutuweka stress, ndio watu ni kama wanataka watu wa give up.
Na sahii ni how many percent ndio robot ina order ina pick?
Wanasema ijakuwa nini, lakini wanasema as early as 2026.
Lakini sahii si ishaanza ama?
Bado unaona wewe umefanya job kwetu, nani wife yako amefanya job kwetu, bagging is going to disappear, and if that itatake, robots itatake over, hiyo ni job ya watu kama 4 hours, 4 hours, one, wanane wanane, almost 16 people.
Aha, sahii hakuna mashine ina block.
So watahitaji watu hapo, watapunguza masaa ya hapo.
Umejitoa.
Unaona kuna risk, but watu wanasema hakuna risk, lakini mi ni mtu mjanja, nishaiona huko mbali. But anyway, it is what it is.
But si ulinishow ati washaanza kutumia machine kupick?
Bado ijaanza, wajaleta, lakini wako wanataka kuintroduce.
Na so sahii kila kitu ni manual, kila kitu ni nyinyi ndo mnafanya.
Bado si manual, sisi ndo tuna block, lakini sasa wanataka kuintroduce sasa hapo pa kublock pia walete robots.
Machine. Msee.
Zi block, zi pick a certain percentage, alafu ingine ndio tunaachiwa.
But kuna majob zingine pia huku Zenye ukiishia mtaani unaambia mtu mimi ni wakili. Watu wanashtuka. Ama unaambia mtu mimi ni civil servant, ninafanya kwa government.
Wakili naye inalipa. Civil servant pia inalipa.
Ukishasema huku unajua hailipi the same kama mtaani. Huku civil servant, mtu unaambia mtu mimi ni civil servant, anakuambia okay. So
Civil servant hailipi fiti.
hailipi fiti.
Inalipa ngapi?
Wanalipa around, haja state ni how much, lakini
Mtu anafanya kwa skirt market.
ukicompare na home hailipi fiti.
Okay, home, home, home.
Hata mabank clerks, ukicompare hiyo job hapa na home, hata huko hawalipi fiti. Unapata msee mwenye ako home analipwa do poa kushinda hapa.
Nilistuka sana kusikia mtu wa bank analipwa the same. Huku by the way difference ya salary ni kidogo sana.
Sana sana.
Ni hizo tu maOB.
Bas.
Sasa unapata mtu wa bank anapata the same salary na yenye mimi ninapata, lakini sasa advantage ako nayo, ako na more free days.
Bas. Alafu kazi si ati ni stress.
Kazi sio stress.
Yeye afanye
Yeye anafanya Monday to Friday.
alogin kwa kompyuta yake
Kuanzia saa 2 mpaka saa fulani.
saa 10. Bas.
Hayana hizo ma OB.
Na ako na lunch, paid lunch, 1 hour, nini nini.
Hiyo ndo tofauti.
Kazi hata akitoka siku ya akitoka wera hajachoka mwili, amechoka tu akili.
Oh, wacha nikwambie job zile watu mtaani wanadharau na hapa ni maziwa. Mechanic,
Ah, wacha hata mechanic. Kinyozi.
kinyozi, salonist.
Kinyozi wangu ama kinyozi wetu lazima nimpige simu one week before. Nimuulize, "Edi, ni aje?"
Mi mwenyewe unaona vile ninakaa lazima ni book.
Nimuulize, "Edi, ni aje next week?" "Ah, next week niko tu na Friday." Yani Monday to Friday imebookiwa.
Na wewe uangalie schedule yako, uangalie schedule yako uone kama utaweza.
Utaweza ama utaweza. Mzee ama anakuambia mzee aki cancel nitakupigia, na chances ya mtu kucancel ni ngumu.
Ujue si hapa ni mbali.
Alafu unajua analipwa pesa ngapi? So 3
Ahead.
per head. Na hiyo tu ni kichwa. Ukiongeza ndevu ni kama 3 chwani, 380.
So hii
3 380, so nne ukiconvert na do ya Kenya, upiga so nne times 13 sahi.
unajua hiyo job ya kunyoa manzee, niliwish ningekuja hapa nikijua kunyoa watu, kwa sababu hiyo unaweza survive nayo.
Mbaya.
Hata ukiwa chini ya wabo bado unasakanya life, unaweza survive nayo.
Mbaya. Kwa sababu
Ama hata kushuka watu nywele, masalonist wako na pesa.
salonist nilikuwa ninapeleka mama kushukwa 1500. Kushukwa.
Dread unajua ni pesa ngapi?
Ndo ngapi?
Sahii nikipigia mtu simu ni aje nataka kuweka dread, mtoi wangu anataka kuweka dread 2500.
2500 times 13.
2500.
Hizo ndo majob. Mechanic kwanza anakupigia hesabu per hour. Hii gari yako naona nikitengeneza hivi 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 itanichukua 3 hours. 3 hours hiyo ni 750 per hour.
Noma.
Kuna hizo majob, lakini so hiyo yote inakuwa kwa ile point ya gava inafanya nini, ama hii chama ya huyu jamaa anaitwa nani? Hata si chama, yeye ni leader wa hii organization, union ya workers. Huyu jamaa anaitwa nani?
Atwoli.
Shenzi. Bas. Wanafanya nini? Wanakuja hizi mainchi wanaangalia policies zenye ziko za wafanyikazi.
Huyu Atwoli kwanza nani anakuwaga amemweka hapo juu mi sioni kazi anakuwaga akifanya, kwa sababu workers wameishi wamestrike.
Si hao tu ndo wanawapigia kura.
For example, ukiangalia walimu wameishi wamestrike, manurse wameishi wamestrike, madaktari wameishi wamestrike.
Ma lecturers.
Kwanza kuna ile time madaktari walistrike Uhunye akiwa president. Uhunye bala aonge nao aongeze mshahara, alienda kuleta madaktari kutoka Cuba.
Cuba.
That is the disrespect that huyu jamaa alionyesha watu.
Kama hamtaki kazi tutaleta watu wenye wanataka kufanya kazi. Msee, vitu kama hizo ku create unions kama hizo zenye zinafanya at least watu wapate wakuwe paid well. Unanipata, kukuwe na minimum wage. Tuseme kama sahii ukiingia restaurant.
Wachana na hiyo mambo, wachana na hiyo mambo ya kuwa paid well. Hapa ikifika tuseme tarehe 25 iko weekend.
Friday the day before.
Friday ni tarehe 23.
2024.
Ama tuseme tarehe 25 inafika Monday. Na ni Friday ni tarehe 23 ama hata Thursday, hiyo ni long, hiyo ni ile inaitwa kama Easter.
Yeah.
Unaona hiyo ni long, long weekend.
Kama Christmas sasa.
Unapewa pesa Thursday.
Yeah.
Mtaani ujue kuna mtu mpaka miezi 3 mtu hajailipwa.
Hajakanjwa.
Kwanza hata nilikuwa nataka kupiga hii story, it was very sad mimi kuona footballers wetu, unasikia saa hii mtu amekaa miezi 7, miezi 9.
Hajakanjwa.
Premier League football players hawajalipwa.
Hawajalipwa. Alafu ukiangalia ile pressure, alafu ndio ile game tulipigwa na Senegal 8.
Na ati tuko na union.
Huwezi jilinganisha na mtu anapewa sijui mita ngapi, mtu kama Mane, ati umlinganishe na mtu anacheza Gor hajalipwa mshahara miezi 3.
Morale ina create nini?
Shit.
Behavior.
So we have a long way to go.
Tuko na njia kwanza tutengeneze
We have a long way to go.
na tunasema tuko na workers union, workers union yenye itetei haki ya workers. Mtu unakaa aje miezi 3 haujakanjwa? Unajua hiyo ni kama historia ya Sami Kioko.
Miezi 3, mi hata sijui unaamka, tunaamuka asubuhi unaenda, unadunga, unaenda job.
Eh? Unaenda wera
Unaendaje kazi hujalipwa?
hujalipwa. Yani wanatarajia huyu jamaa analipaje rent? Huyu jamaa anakula nini? Huyu jamaa anapanda yani fare kutoka mzee.
Kwa sababu mtaani ni noma.
Mzee kusurvive mtaani.
Lakini wacha nikwambie siri moja. Unaona ile time nilikuwa nikihustle pale Raunda Kamagera, kuna sanze moja alinishika akaniambia, nyinyi mko na pesa hata kuliko watu wanafanya kazi kwa ofisi.
Of course.
Na ni ukweli, kwa sababu mimi pesa yangu ilikuwa ni ya kila siku.
Na ni kweli.
Pesa kidogo nimeingiza na sijashinda hapo ni thao.
Thao, imagine.
Sijashinda hiyo ninaongea mwaka gani? 2010, 2011, 2009.
Shit.
Hizo ndio pesa mtu anadhokoma, my friend.
The less ni thao.
Na sijashinda hapo.
Minimum yani. Umekuja ukapiga daka kadhaa umejitoa.
Sasa unajua pia inategemea wewe ni nani. Unasikia? So on Sunday, Sunday sikuwa nikitoka hapo, Sunday na Sato. Sunday unaingiza bob 3 4.
Shit.
Siku moja, unajua naweza kuambia hii kitu mtu aone ni ujinga.
Siku moja. Ni wako. So au makamagera msee asiwaone hivi hivi.
Mimi nilikuwa, lakini inategemea ni kamagera wa aina gani.
Nga.
Si tuko makamagera wale wati una nini, unaenda unaingia pale unapiga kikombe.
Sasa hiyo ndio noma. Unakuja unabebesha watu uko steam mbaya.
Ilikuwa makamagera, mavijana tupu roho juu.
Wao vijana wamejitambua, wako focused.
So unapiga job wiki mzima, unajipea off siku moja kwa wiki. Katikati ya wiki.
Yeah.
Juu weekend huwezi afford kutoka hapo. So makanga wana pesa hata kuliko watu wanafanya kazi kwa ofisi. Na mtu anafanya kazi kwa ukisikia mtu ni makanga na umemkombolesha nyumba, we jua pesa yako utawahi kosa.
Of course.
Unless akuwe ni mtu blood fucking, kwa sababu huyu ni mtu anadili na pesa kila siku.
Kila siku daily zinapitia kwa mkono. Sasa hii nimeona wameanza kulipa na M-Pesa, but still cash is king.